Kama unavyoona tayari tumefika hii hatua hii. Kinachofuata hapa ni hatua ya kumwaga zege, halafu daraja litakuwa limekamilika. Daraja likikamilika, tunaanza kufungua barabara na yenyewe tunamaliza, tunakwenda upande wa pili, tunakuwa tumemaliza. Kwa sasa ujenzi kwa scope nzima kama nilivyoitaja umefika asilimia 15. Ni kwa sababu tumecombine activity zote tatu, kujenga huku kule pamoja na access road. Maendeleo ni mazuri na mpaka kufika mwezi wa tatu wa nne tutakuwa tumemaliza hii kazi.
Sasa wakati tunaandaa mradi huu, watu wa TAMESA waliniahidi kabisa kwamba watajenga daraja na watatutengenezea barabara ni kilomita 4 kwenda mpaka Buyagu, ambao barabara ile inakuja kuunganishwa kutoka Sengerema mpaka hapa, kwa sababu barabara itakuwa imekwamia kule upande wa barabara kuu. Sasa nachokiona hapa mimi, kwanza la kwanza ni kwamba tunashukuru wizara, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ni kwamba kazi hii inafanywa na vikosi vya wizara, lakini hawajapata pesa.
Kwa mara ya kwanza amemuomba Rais Samia na Rais Samia ameridhia. Tunajenga hicho kivuko, tunajenga na kivuko kingine Nyakaliro kwenda Koma.
Kome.
Kome kule Mchangani. Sasa hii ni kazi kubwa sana. Hii ni kazi kubwa na ni kazi iliyotukuka kusema kweli. Kile kivuko ni kikubwa na ni kizuri. Leo nimekikagua na nimejiridhisha. Tunachosubiri tu ukamilifu wa vile vifaa. Vile vifaa vinatoka mbali, vinaingizwa kwenye meli, vinaanza kusafirishwa mpaka vifike hapa.
Miezi 7.
Kwa hivyo ni kitu cha kusubiri, lakini kwa kazi ambayo imekwisha kufanyika haina sababu tena ya kukosa imani. Sasa ile kitu tayari hata na ninyi wenyewe mmekishuhudia. Kazi iliyobaki ni kukamilisha na kukamilisha kazi yenyewe na mwanze kukitumia mahala hapa. Na jambo hili la kwamba tukamilishe kazi hii kwa sababu hakuna hela, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, nimeshawahakikishia TEMESA ya kwamba tunayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunafanya kila jitihada kutoa kipaumbele cha kuwalipa wakandarasi wa ndani. Na Rais Samia anaifanya kazi hiyo kwa umahiri mkubwa sana. Anamwaga pesa ili kazi zisisimame. Hata leo hii ameidhinisha pesa nyingi sana tunazowalipa wakandarasi. Na ninyi, kwa maana mkandarasi huyo atafikiwa muda sio mrefu ujao na atakamilisha hizi kazi. Data hizi na takwimu hizi nimekwisha kumweleza Mheshimiwa mbunge na natumai amezielewa.